Kenyatta aliongea before aende nyumbani.
Eh. Aliongea ukweli.
Alisema ya kwamba hata wewe unasema aliongea ukweli.
Si ati aliongea ukweli, nisema aliongea.
Alisema ya umesema aliongea ukweli.
Ni sawa.
Aliongea ukweli. Hata wewe unajua ukweli na unajificha.
Endelea.
Alisema ya kwamba usipe huyu jamaa kura. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua siri ya huyu jamaa. Kwa nini aliongea hivyo na alikuwa anaenda nyumbani?
Hata Wakikuyu walifanya hawakusikia, hata waliuza Kenya.
Ya pili, nataka niwaambie wananchi hivi. This time round usifanye ujinga, upeleke kura yako mahali we mwenyewe utateseka.
Mtu pabaya sana.
Nataka niwaambie wananchi ya kwamba tuamke, kama baba ameita maandamano kuanzia 2024.
Twende.
Nataka niongee na watu wa Central.
Kumera kumera.
Tuamke, Wajaluo wote tuamke, Waluhya wote tuamke na tuende maandamano,
Yeah.
Wewe utaenda.
kwa sababu tunaumia, kwa sababu serikali ya William Ruto. Wakenya tuamke, tuamke, tuamke. Na ikifika 2027 Wakenya, usikuwe mwenye analala kwa masikio.
Mzee lakini Ah.
Tutoke na tuende maandamano.
Mumias inafanya kazi mzee.
Ikifika 2024 Raila Amolo Odinga ndio atatulead, tuende
Kwenye mlipeana chakula huko ndio inafanyia.
Kwani mzee haelewi vitu bwana.
maandamano na Martha Karua na Kalonzo Musyoka.
Mumias inafanya kazi. Au kuona hata tukaenda na Peter Salasya kwa kampuni tukachukua sukari zote tukagawia watu.
Sasa Wakenya waje tuamke, tusiumie. Asanteni.
Patia huyo. Usipe huyu jamaa.
Sikia.
Unataka kuwa
Nani ulizo jamaa swali moja.
uliza ya.
Wewe ni Mluhya kutoka side gani?
Mimi ni Mluhya kutoka Kakamega.
Sijaiona Mluhya mjinga kama wewe uonekane mahali hapa. Hakuna Mluhya mjinga ana support hiyo mambo ya William Samoei Ruto.
Ehe.
William Samoei Ruto juzi ameenda Sugoi.
Eh.
Marori zimetunga laini hivi.
Mungeambia Musalia pia apange zake.
Anaenda kupeana chakula. Kama angekuwa rais mzuri, angechukua hizo pesa afanye hivi, asaidie wananchi wote, achukue hizo pesa kwa nini?
Musalia wenyu ni usifanye ni mtusi. Wacha niweke ulimi yangu kidogo.
Kwa mafuta. Sikia nikwambie. Usiangalie, wewe usiangalie maisha ya Musalia.
I am telling you my friend, you are Luhya.
Ah, sikia nikwambie.
And let me tell you.
Nyamaza ongee bwana.
Mimi ni Mluhya kwanza, mimi ni Mbukusu, hata naweza kuongeza Kibukusu saa hii. Hata ongea Kiluhya, twende.
Wewe ni Mbukusu.
Sasa wewe unapigia nani?
Mimi ni Mbukusu.
Wewe ni Mbukusu.
Unapigia William Ruto ama wananchi?
Ameruka mpaka Mudavadi.
Sasa
Sikia nikwambie.
Unapigia William Ruto ama wananchi?
Asa umeuliza swali mzuri.
Eh.
Mimi wacha nikuambie. Rais William Ruto kama anafanya kazi mzuri, lazima mimi nitamwambia amefanya kazi mzuri.
Ongea. Kazi gani amefanya nzuri?
Kazi ya kwanza tulipata kama unga ni 250, sasa hivi 130.
Acha kudanganya bwana.
Hiyo ni kazi.
Nataka niulize mambo ya kweli.
130 gani? Gani? Inategemea na unga.
Wakati Uhuru alikuwa ndani nyumbani, kweli ilikuwa ngapi?
Nini?
Kweli.
Fuel ilikuwa 180 something.
Ilikuwa ngapi? Wacha kudanganya bwana.
Kwani hiyo 130 wewe?
Wacha kudanganya bwana.
Wacha kudanganya.
Sisi ni Wakenya. Haturukwi na akili bwana.
Wewe sema ilikuwa ngapi?
Una guess? Haturukwi na akili bwana.
Unajua hii kitu tunajua bwana. Tunajua makateli wa mafuta.
Unajua na nani?
Tunawajua.
Wewe.
135 hiyo unga.
135
Ni gani? Unga ni gani? Wapi?
Ilikuwa kwanza kweli haikufika hata 150.
Mafuta gani ya Mimi nauliza dola. Eh?
Kweli haikufika 150.
Dola ni pesa ngapi?
Leo ni kweli ni pesa ngapi?
Fuel gani? Fuel ilikuwa 170 something bwana, wacha hizo zako.
Leo ni basi umesema 170 something.
Wewe.
Leo ni pesa ngapi?
Leo si saa hii iko 212.
Na ilikuwa 170 something.
Hiyo sio pesa mingi sana.
Acha kutudanganya bwana, wacha kupima akili bwana.
Hiyo sio pesa.
Unaumia ama uumii?
Hapa Kenya kuna mjinga bwana.
Siumi.
Aumia.
Hakuna mjinga hii Kenya bwana.
Wacha niwaambie wananchi na munisikize kwa umakini. Na mimi nataka kuambia hivi, msiweke beti ingine ichomeke tafadhali.
Hakuna beti itachomeka this
Beti gani itachomeka?
2027 weka
time round.
Beti gani itachomeka?
kwa William Ruto kichwa, beti yenu
Beti gani? Beti gani
Kichwa gani?
ikuwe safe.
Kichwa gani?
Kama mtaweka huko
Wewe
Raundi
kwingine itazimia tu vile ilizima.
Wewe uende na
kwanza, wacha nikuambie.
wacha propaganda ya Ruto ya State House.
Raundi kwanza, Ruto akienda Sugoi unaenda
Umeandikiwa mshahara?
Eh?
Western.
Umeandikiwa msana.
Na sijui Western gani
Umeandikiwa mshahara?
Kazi mzuri rais anafanya, si ati nini.
unatoka.
Kazi gani anafanya hiyo?
Nilikuuliza swali simple question.
Eh.
Umeandikiwa mshahara?
Si mimi naangalia vile rais anafanya kazi. Rais anafanya kazi, rais anafanya kazi.
Kwa nini unatetea ile kitu yenye haifai kwako?
Unatetea ile kitu
Wapi?
Umeandikiwa mshahara?
Haifai aje na anafanya kazi.
inasaidia wewe na nini?
Kazi gani?
Wewe acha
All projects yenye Rais Uhuru Kenyatta alianza, hakuna yenye amefanya hata moja. Anafungua zile vitu fake. Hata ukiendelea hii railway hii yenye ilikuwa Kitengela, hakuna kitu imeanza.
Hebu enda Mukuru kwa Njenga kama ni fake. Enda Mukuru kwa Njenga ni fake.
Ile haina kitu. Okanga alisema, alituonyesha hata picha.
Mimi nakuuliza.
Haina.
Enda Mukuru kwa Njenga ni fake.
Hata Okanga alionyesha mpaka picha London wapi?
Bwana huko ni London bwana, unaongea nini? Huyo anaongea nini?
Zile ni za Uhuru Kenyatta bwana.
Ruto amefanya nini?
Huko ni London.
Ni lini umeenda huko mwisho?
Ruto hakuna kitu ambayo amefanya.
Ruto amefanya nini?
Umeenda huko mwisho lini?
Zote ni project za Si nilikuwa huko last week, huko ni London bwana.
Zile ni project za Uhuru.
Ruto alikuwa anafungua project za Uhuru Muigai
Saa hii tumesema hivi, mzee bwana,
Mumesema na nani?
Kenyatta.
Mumesema na nani?
mzee, wacha kupotesha hawa watu.
Hawana mahali pa kuishi.
Wewe ndio unasema, sio timulisema.
Ruto alikuwa anafungua project za Uhuru Muigai Kenyatta, wacha kutudanganya.
Hapa tuko na mambo mangapi?
Unasikia? Hakuna project ambaye Ruto amefanya.
Mambo matatu.
Tuko na mambo mangapi?
Mambo matatu.
Tumetenga, tumefanya, tunataka kufanya na haifanyiki hata na tumezoea na haitafanyika na tumezoea kukaa nje ya government na tunaendelea na bado tutaendelea.
Ehe. Ah, na mimi acha nikuulize. Wacha nikuulize. Wewe sikia. Lakini ebu toka tu hapa enda Mukuru kwa Njenga. Uangalie vile watu wanafurahi, wanataka kuingia kwa manyumba ya mawe.
Sasa Mukuru kwa Njenga amefanya nini?
Wameishi kwa nyumba za mabati,
Amefanya nini?
Hakuna na walikuwa wamekaa hapa na wako comfortable.
wamechoka. Unaona Yeah?
Wamekaa kwa hizo nyumba ya mawe ama mabati na wamezoea na maisha yao inaendelea.
Maji imezoea kuingia huko ndani.
Sisi tumezoea kwa
Hatutaki kipindupindu kwa watoto wetu.
Ujengewe nyumba Nairobi, ujengewe nyumba Nairobi, ukikufa unabebwa kwa na juala ya black kupelekwa kwenu nyumbani.
Sasa sikia mzee.
Hiyo imekusaidia na nini?
Wewe si unaishi mahali mzuri. Kwa nini hutaki huyu mzee aishi mahali mzuri?
Mimi sitaki mali mzuri ya Ruto, sitaki.
Wacha mambo ya huyu kuishi alikwambia anataka.
Yeah?
Alikwambia mahali anataka.
Sitaki maisha ya Ruto, sitaki.
Hutaki Aya, mzee nikuulize swali.
Kwanza nimechoka na maisha ya Ruto.
Mzee.
Maisha ya Ruto nimechoka nayo.
Maisha ya Ruto ni mzuri.
Mzuri aje? Mzuri aje?
Wewe, uliza swali.
Maisha ya Ruto ni mzuri aje?
Saa hii
Nimechoka na maisha ya Ruto bwana, hapana danganya watu na maisha ya Ruto.
Wewe uliza swali.
kwa serikali ya Ruto, si ndio? Kitambo wakati ulikuwa mdogo, ulikuwa unaenda kuchukua ID na pesa ngapi?
ID.
Eh.
Nikiwa mdogo ID mimi nilichukua Ilikuwa bure.
Hata hujui.
Umepotea,
Ilikuwa bure.
Wakati wa Ruto
umepotea.
Wakati wa Uhuru Kenyatta ilikuwa so.
Hata hata
Inamaanisha wewe so.
Wakati wa Ruto bado bali
Ni so So. Haya, niambie, enda Huduma Center yoyote kama utaitishwa hii pesa more than 100.
Wacha nikuambie, life is not a guesswork.
Peleka uongo yako mbali my friend. Hiyo ni maajenda yenu mnataka kuharibia rais.
Tengeza nyumba yako. Na kama uko hapa
Wacha niongee na hii.
Hakuna.
kwa barabara kuongea mambo vitu mbovu.
Wacha nikuambie, life is not a guesswork. Hiyo ni kitu ya kwanza unafaa ujue.
Hata misigezingi yangu kabisa.
Life is not a guesswork. Ya pili, hii mambo ya Ruto 2027, hiyo sahau kabisa. Hiyo sahau kabisa.
Na uende kabisa.
Candidate wako ni nani?
Raila Amolo Odinga.
Candidate wako ni nani?
Raila Amolo Odinga.
Mungu saidia. Huyo tutaosha asubuhi, tushamalizana naye mapema.
Raila Amolo Odinga.
Nani?
Utaosha na nani?
Raila.
Raila Amolo Odinga.
Huyo ndio mzee wa unaambiwa usipoheshimu babu yako.
Hata Ruto hatamaliza mwaka 5. Hatamaliza mwaka 5.
Kwani utamuua?
Hatamaliza. Unaona vile anaenda kama miti imekatwa.
Sasa sikia. Sasa sikia.
Uoni?
Ni laana za watu.
We sikia nikwambie.
Laana za watu.
Hebu sema, sema.
Na laana za watu.
Umesema candidate wako ni Raila.
Laana za watu. Ruto anaenda
Raila Amolo
Sasa sikia.
Angalia kakangu,
Odinga.
Sasa sikia.
kama ndege amegongwa na mawe.
angalia.
Sikia nimalize.
Walibomola watu pale Mavoko Machakos.
Mavoko.
Wewe uliona
Bure, innocent. Mimi nilikuwa na shamba hapo ndugu yangu.
Bure. Sasa wanataka watu wakule wapi?
Ulikuwa unataka waende wapi? Mimi nilikuwa na shamba.
Ruto ni bure kabisa.
wewe, acha nikuulize.
Kwanza ni ng'ombe ya mtu.
Unikuulize.
Innocent people.
Uliona William Ruto kwa hiyo shamba?
Ruto ni ng'ombe ya mtu huyo.
Alikuja
Alikuwa anaendesha
Sasa umekuja hapa
EPZ pale akatoa
trela.
unadanganya watu
order.
Alikuwa anaendesha trela.
mambo ya Ruto, Ruto, Ruto. What is Ruto?
Alikuja akasema EPZ
Alikuwa anaendesha trela.
Sasa hata kama Sugoi imeshinda yeye kulinda.
Sasa ndio nauliza hao watu wa Mavoko.
Sasa Wakenya wataku
Wewe mzee, huyu mzee anatoka Nyanza, sikia.
River. Una
Huyu mzee anatoka Nyanza.
Wewe, wewe, saidia wananchi, wacha
Ngoja kidogo.
Ya, hata kama anatoka Nyanza, hata
kusaidia government, wacha kusaidia
Ngoja mzee
kama
Ruto, saidia
kidogo.
anatoka Western, Ruto ni fake.
wananchi. Pigia wananchi bwana,
Ruto ni fake.
Na nasaidia
pigia wananchi,
Kulinda wananchi wa Kenya
wananchi na rais.
pigia wananchi bwana.
imeshinda yeye.
Ruto hana sei.
Ruto ni bure.
You are a
Sikia.
You are a
man, pigia
Mzee.
liar.
wananchi, pigia wananchi.
You are a